Habari za hapo ulipo bwana, tuko na safari ya kuelekea Safari Blue huko kwa ajili ya usafi, na kama unavyotuona kuna jamaa anataka kutupita yule pale nyuma. Nipo na dogo wangu. Oh, angalia basi tujadili.
Yo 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 yo, bado
Kule tumeanza na huku tunaendelea, na sasa hivi naona umevalia, unaogopa ni?
hapana, ni kujiweka salama na mazingira ya pwani.
Usalama unaogopa bwana?
Hapana, sio salama, sio kuogopa, ni usalama mtu wangu.
Kama unavyoona jamaa wale wanataka kutupita kidogo, wale wanaenda kidogo, wao wako spidi.
Wao wanatumia boti za kisasa, sisi tunatumia loko,
Sasa si ndo asili ya Zanzibar au sio?
ndio utalii wenyewe.
Tupo Safari Blue bana, tunaelekea huko, sio mbali kutoka Fumba, ni takriban dakika 30 tu kutokea Fumba mpaka kufika katika maeneo hayo, na tuko na waheshimiwa kadhaa ambao tunaenda pamoja. Ndugu wangu hapa kidogo yuko na shughuli za kikazi, lakini pia anafanya utalii wa ndani.
Kabisa kabisa.
Karibuni sana ambao mnatuangalia, muje huku Fumba mfumbuke na nyinyi.
Mfumbuke muje Safari Blue na nyewe muwe wa blue wenyewe.
Tupo na Boss Pandu Moga kidogo yupo chini pale na kidude chake cha Star TV kile, au sio bana? Wewe uogopi wewe bana?
Hamna, siogopi, ni mzoefu haya mambo.
Uogopi mawimbi? Mara yako ya pili.
Hii mara sasa hii hapa
Alafu una uzoefu gani?
sasa hii imetisha hii.
Hamna tatizo.
Unajua kwa nini? Nilipanda Fumba, nilipanda kiboti kidogo ambacho wapi Mtumbatu, nilipanda kiboti kidogo ambacho maji unagusa namna hii.
Fumba au wapi kule Tumbatu?
Ukikaa mara kidogo maji yamekuingia kwenye nguo. Kidogo hii imetisha. Boti ni kubwa, ni salama ule
Na huku una kinini hicho kikoti cha life.
yeah. Sasa life jacket ambayo hii inakusaidia boti kidumbukie na.
Kikoti cha kwa Kiswahili kinaitwa kikoti cha maisha hicho.